Welcome again, Brother Ronald.
Bwana asifiwe. Basi wote tuinamishe vichwa vyetu tumuombe Mungu kabla hatujaanza kipindi chetu. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema asante kwa ajili ya kipindi hiki chema. Mungu wa mbinguni, tangu kuumbwa kwa misingi ya dunia ulipanga kwamba siku hii ya leo tukapata kulisema neno lako hili Mfalme. Na sisi Mungu wa mbinguni tumesimama kama vyombo. Mungu wa mbinguni ukapata kututumia tusizungumze ya kwetu, bali Mungu tukazungumza yale yatokao kwako. Hivyo Bwana Yesu, ninamkabidhi mmoja mmoja ambaye amekuja mahali hapa. Bwana Yesu, ninaomba Mungu wa mbinguni ukapate kuiponya nafsi yake katika jina la Yesu Kristo. Ninamkabidhi hata mama yangu ambaye ataendelea kufundisha. Mungu, ninakuomba naye ukapate kumtumia. Mungu ukapate kumtumia kwa namna ya ajabu, ili Mungu, kwa maana kanisa lako likipata ufunuo huu, kanisa lako litatembea kutoka sehemu moja na kupiga hatua kwenda sehemu nyingine. Hivyo Mungu, na tunajikabidhi mkononi mwako, nikiomba yote katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Wote tuseme amen. Amen.
Hallelujah. Nimefurahi kukuona, to see all of you. Asante. Last week,
Wiki iliyopita
I was here for the preaching,
nilikuwa hapa kwa ajili ya mahubiri.
and we preached about the saving grace.
Tulifundisha kuhusu neema inayookoa.
Yesu ndiye Mwokozi. Ndio. Amen, amen. Today, I have it on my heart
Leo nina kitu moyoni mwangu kufanya mafundisho,
to do some teaching. And this is extremely important teaching.
na haya ni mafundisho ambayo ni mazuri na mazito sana.
It's going to change your lives forever.
Na mafundisho haya ukiyashika vizuri yatabadilisha maisha yako milele.
We need to have knowledge.
Unajua, tunahitaji maarifa katika maisha yetu.
We need to have understanding.
Tunahitaji kuwa na uelewa
And then we get wisdom.
ili kupata hekima.
So today, I'm going to give you some knowledge and understanding.
Kwa hiyo leo ninaenda kukupa maarifa pamoja na uelewa, na baada ya hapo
And then I'm going to teach you how to pray.
nitakufundisha jinsi ya kuomba.
We're going to do a special kind of prayer.
Tunaenda kufanya aina maalum ya maombi.
We're going to do the prayer of breaking strongholds.
Tunaenda kufanya maombi ya kuvunja ngome.
And when you, amen, yes. And when you know how to do this type of prayer,
Na ukishajua kufanya aina hii ya maombi,
you can use it in many types of strongholds.
unaweza ukafanya maombi haya kwa ajili ya kuvunja ngome mbalimbali katika maisha yako.
Amen. So first I'm going to give you some teaching.
Kwa kwanza ninaenda kukupa mafundisho.
And you have never heard this teaching before.
Na haya mafundisho nina uhakika kabisa wengi wenu hapa hamjawahi kuyasikia kabisa.
So I'm asking you to pay attention.
Kwa hiyo ninawasihi sana muwe na utulivu wa kimakini kusikiliza.
This teaching is truth.
Haya mafundisho ni ukweli tupu.
It's truth.
Ni mafundisho ya ukweli.
And it's truth that sets you free.
Na siku zote ukweli ndio unaotuwekaga huru.
So listen to some truths.
Kwa hiyo ninaomba usikilize ukweli huu.
I want to teach you about salvation.
Nataka kukufundisha kuhusu ukombozi.
So salvation is saving us from our sin.
Kwa hiyo ukombozi ni kutuokoa sisi kutoka katika dhambi zetu.
Do we know that?
Tunafahamu hiyo.
Salvation
Ukombozi
is saving us from our sins.
ni kutuokoa sisi kutoka katika dhambi zetu.
And there is only one who can save us from our sins.
Na kuna mmoja tu wa pekee ambaye anaweza kalifanya hilo kutuokoa sisi kwenye dhambi zetu.
And that is Jesus.
Na huyo ni nani? Ni Yesu.
All right?
Si ndio?
This is the truth.
Huu ndio ukweli wenyewe.
Salvation is saving us from our sins,
Ukombozi ni kutuokoa sisi kutoka kwenye dhambi zetu, na mkombozi wetu ni Yesu.
and our Savior is Jesus. Right.
Sawa.
That's truth number one.
Huo ndio ukweli wa kwanza.
Truth number two.
Ukweli wa pili,
We are all born in sin.
Wote tumezaliwa kwa asili ya dhambi.
Again, we are all born with sin.
Tena narudia, wote tumezaliwa tukiwa na asili ya dhambi ndani yetu.
No baby, no child, no person is without sin.
Hakuna mtoto, hakuna mtoto, hakuna mtu yoyote ambaye anaishi bila kuwa na dhambi.
Not one person on this earth.
Hakuna hata mtu mmoja hapa duniani.
Even when we are born,
Hata tunapokuwa tumezaliwa,
what happens?
kinachotokea tunarithi zile dhambi
We inherit the sins of our father and our mother
za baba zetu na mama zetu,
and our grandparents
na pamoja na mababu zetu
and their grandparents
na mababu wa mababu zetu na mababu wa mababu wa mababu zetu, kuendelea vizazi, kizazi na kizazi kurudi nyuma.
and their grandparents, going back many generations. So have you wondered,
Je, umeshawahi kujiuliza
how come what my father and mother did,
inakuwaje kwamba vile vitu ambavyo baba yangu na mama yangu walivifanya zamani, lakini na mimi mwenyewe pia navifanya hivyo hivyo?
also me I am doing? Because you are born with the sins of your father and your mother.
Kwa sababu ulizaliwa na dhambi za baba yako na mama yako.
That's the truth number two.
Huo ndio ukweli namba 2.
If you want to be set free
Sasa ukitaka kuwekwa huru katika hayo, kutoka katika hizo dhambi
from those sins that your parents and your mother, your father and your mother gave you,
ambazo baba yako na mama yako na wazazi wenu wa kale waliwapeni, ni maamuzi yako
it's your decision to take the steps of salvation.
kuchukua hatua ya ukombozi.
All right?
Sawa?
You have to know these as truths.
Lazima ufahamu kwamba huu ndio ukweli.
Otherwise, you will struggle and struggle and struggle.
Lakini bila hivyo utahangaika, utahangaika na utahangaika.
And you will wonder,
Na utajiuliza maswali mengi.
how come my life is not changing?
Hivi inakuwaje maisha yangu hayabadiliki?
I'm trying my best,
Ninafanya juhudi zangu za kutosha, lakini maisha yangu yote hayabadiliki.
but my life is not changing. Truth number three.
Ukweli namba 3.
When you give your life to Jesus
Unapompa Yesu maisha yako na unamwambia
and you tell him, you are my Lord and my Savior.
wewe ndiye Bwana wangu na Mwokozi wangu, unapokuwa ukimwambia maneno hayo Mungu kwamba mimi ni mwenye dhambi
When you tell him, I'm a sinner and I've sinned against heaven
na nimekosa dhidi ya mbingu
and I have sinned against many people
na nimekosa dhidi ya watu wengi na ninakuhitaji wewe.
and I need you. Otherwise, I will die in my sins
Bila hiyo Bwana Yesu nitakufa katika hizi dhambi zangu
and my life will be lost forever.
na maisha yangu yatapotea milele.
That is the salvation of your spirit.
Huo ni ukombozi wa roho yako.
Everyone has a spirit,
Kila mwanadamu ana roho,
but it only comes alive
lakini ile roho inapata uzima tu
when you declare Jesus Christ as Lord.
pale unapomkiri Yesu Kristo kuwa ni Bwana.
That's why many unbelieving people,
Ndio maana watu wengi wasioamini katika Yesu roho zao zimekufa,
their spirits are dead. They have not yet come to life.
bado hazina uzima.
Also, truth number 4.
Na ukweli namba 4,
After you've given your life to Jesus
baada ya kumpa Yesu maisha yako
and your spirit has come alive with the Spirit of God,
na ile roho yako imeuishwa, imekuwa hai kupitia Roho wa Mungu,
you need your soul to be saved.
hatua ya pili unahitaji na nafsi yako na yenyewe ikombolewe.
And the soul will
Mahiari yetu au mapenzi yetu,
the things we want to do.
vile vitu ambavyo tunavyopendelea sana kuvifanya kuliko vinginevyo.
And the Bible says we are to put our thinking
Na Biblia inasema inabidi tuweke ufahamu wetu katika ufahamu wa mambo ya Mungu.
into the thinking of God. We are to put our will
Inabidi tuweke mapenzi yetu katika mapenzi ya vitu vya Mungu.
into the will of God. And we are to put our emotions and our feelings
Na tunatakiwa tuweke hisia zetu
into the ones that God has given us.
katika vile vitu ambavyo Mungu ametupa sisi.
Righteous thinking,
Kufikiria kuliko kwa haki,
righteous feeling,
hisia zilizo za haki
and righteous willing.
na mapendeleo au maamuzi yaliyo ya haki.
You need to know these things
Unahitaji kujua hivi vitu
because it will help you to understand.
kwa sababu vitakusaidia wewe kuweza kuelewa
How come I know it's wrong,
Kwa ajili gani ninajua kitu hiki ninachokifanya ni kibaya,
but I can't help myself. I'm still doing it.
lakini nashangaa, najaribu kukiacha nisikifanye, nashangaa na naendelea tena kukifanya.
I can't stop myself.
Siwezi kujizuia mimi mwenyewe, naendelea kukifanya hiki kitu.
Then you know
Na ndipo utakuja kugundua sasa, inamaanisha kwamba hiyo nafsi yako,
it means your soul, it still needs the salvation.
kwamba bado nafsi yako inahitaji kukombolewa.
So we have to let Jesus in,
Kwa hiyo kwa namna hii inabidi tumwache, inabidi tumlete Yesu aingie ndani yetu, ili Yesu aingie sasa kwenye fikira zetu, akili zetu, katika zile hisia zetu, Yesu aingie katika hisia zetu na katika mapenzi yetu, yale mambo ambayo tunapendaga kuyafanya.
into our thinking, into our emotions, into our will. So we are blessed
Kwa hiyo tumebarikiwa
because God has given us
kwa sababu Mungu ametupa neno lake.
the Word of God. So we fill ourselves.
Kwa hiyo tunajihisi sisi wenyewe neno lake
His word is our word.
ndio ulimwengu wetu.
His word is our thinking.
Neno lake ndiyo kufikiria kwetu.
His word is our will.
Neno lake ndiyo mapenzi yetu.
His will even becomes our emotions.
Mapenzi yake yanakuja kuwa pia ndiyo hisia zetu.
If you are not reading his word
Kama haulisomi neno lake na kulia neno lake ndani yako, kuilisha nafsi yako na neno la Mungu.
and eating it into your soul, the Bible says it's bread.
Biblia inasema hili neno ni mkate, ni mkate wa uzima.
It's bread of life. If you're not eating the bread of life every day,
Kama wewe hauli neno la Mungu, mkate wa uzima kila siku, hakutokuwa na mabadiliko katika maisha yako.
there can be no change. Because only his... And it's a sin of sexual immorality.
Na hiyo ni dhambi, dhambi ya zinaa.
All of us have had this sin.
Wote sisi hapa tumeshawahi kuwa na hii dhambi, tunayo wote.
Our parents have had the sin.
Wazazi wetu walishaishiriki hii dhambi,
Our grandparents have had the sin.
na mabibi zetu walishiriki hii dhambi,
Our grandparents before their grandparents had that sin.
na mabibi wa mabibi zetu pia walishiriki hii dhambi.
Because I know that until you have Jesus in your life,
Kwa sababu ninafahamu ya kwamba mpaka kuwe kufikia hatua ya kuwa na Yesu maishani mwako leo hii, maisha yetu ya kale kabla hatujaokoka tulikuwa na dhambi mbalimbali.
our past life, we had sin. Before Jesus,
Tulimtenda Yesu dhambi,
before we knew what he wanted from us,
na kipindi kile tulikuwa hatujui Yesu nini anachokitaka katika maisha yetu.
we had sin.
Kwa hiyo tulikuwa tunatenda dhambi, na hii dhambi
And this one, I want to talk to you today about.
ndio ninayotaka nikuelezee siku hii ya leo.
Because it's the Bible says it's the only sin
Kwa sababu Biblia inasema hii ndio dhambi ya pekee
that affects our spirit,
ambayo inaiharibu roho yetu,
it affects our soul,
inaharibu nafsi yetu,
and affects our physical body.
na pia inaathiri mwili wetu huu wa nyama.
This is why many people in the church,
Hii ndio maana watu wengi makanisani siku za leo, wasichana
girls, have trouble to get husbands.
wanapata shida kupata waume, vijana wa kiume wana shida kwenye kupata wake zao, wamama
Boys have trouble to get wives. Mamas have problems to get fertility.
wanapata tatizo kwenye kushika mimba, wanapata mimba zinaharibika,
They lose babies at early before delivery,
mimba zinaharibika kabla ya wakati halisi wa kuzaa,
or they lose babies after birth.
au baada ya kuzaa watoto wanakufa.
It's because husbands
Ni kwa sababu
are not able to stay with their wives.
wanaume wanashindwa kudumu kwa uaminifu kwenye ndoa zao na wake zao,
They get frustrated with their wives
wanachanganyikiwa na wake zao
and they want more.
na wanataka zaidi ya kile wanachokipata kwa wake zao.
So they look outside the home.
Kwa hiyo wanaamua kuangalia nje.
There are a lot of troubles
Kuna matatizo mengi sana
because of sexual immorality.
kwa sababu ya dhambi ya zinaa.
And not just what's happening today,
Na sio tu kwamba kile kinachotokea leo hii,
but because I told you,
lakini kwa sababu nilishawaambia,
the sins of our fathers and our mothers,
kwa sababu niwaambie ya kwamba dhambi zile ambazo zilifanywa na baba zetu na mama zetu
they come to us when we are born.
zinakuja, tunadhirisi sisi pale tunapokuwa tumezaliwa.
From our grandparents, from their grandparents.
kutoka kwa mabibi zetu, kwa mabibi wa mabibi zetu.
They didn't know Jesus.
Walikuwa hawamjui Yesu kipindi hicho.
They knew traditions.
Walikuwa wanajua mambo ya mila,
They knew culture.
walikuwa wanajua mambo ya desturi,
They knew about worshiping other gods.
walikuwa wanajua kuabudu miungu mingine,
They knew about how the other gods wanted sexual immorality.
walikuwa wanajua kabisa miungu mingine ilikuwa inasherehesha mambo ya zinaa.
So that was the background of our past.
Sasa hiyo ilikuwa ni historia ya maisha yetu ya zamani.
It's affecting our lives today.
Lakini maisha yale yanaathiri maisha yetu ya leo hii.
You need to be aware of this.
Kwa hiyo tunahitaji kuyatambua haya.
There's something else I want you to be aware of.
Na kuna kitu kingine ambacho pia nataka ukitambue.
And Ronald, he's going to help me.
Na mwanangu hapa
We're going to show you a demonstration.
tunaenda kuwaonesheni mfano.
Imagine I'm a woman
Hebu pateni picha sasa. Mimi ndio mwanamke na huyu ni mwanaume.
and he's a man. All right? This is just a demonstration.
Sawa, huu ni mfano tu.
All right?
Sawa.
When a man and a woman have sexual relations,
Pale mwanaume na mwanamke wanapokuwa na mahusiano ya kingono,
they become connected
huwa katika ulimwengu wa roho wanakuwa wameunganishwa.
by a blood bond.
Kunakuwa na kifungo cha damu.
They become connected
Wanafungwa na hicho kifungo
by a blood bond.
kwa kifungo cha damu.
This is outside marriage,
Na hiki kifungo tunachokizungumzia ni nje ya ndoa.
outside the marriage of God
Nje ya ndoa ya Mungu kwa mke na mume.
for the husband and the wife. This is an unclean blood bond.
Sasa hiki ni kifungo katika ulimwengu wa roho kisicho safi.
If it's, okay, no problem. If it's the relationship between the man and the woman
Kama mahusiano kati ya mwanaume na mwanamke
is outside the marriage of God,
ni nje ya ndoa iliyofungwa na Mungu,
it's unclean.
ni ndoa ambayo ni chafu.
If it's inside the marriage of God,
Kama kifungo hiki kiko ndani ya ndoa,
it's clean.
ni kifungo kilicho safi.
If a man and a woman
Kama mke na mume wameingia kwenye ndoa
come to marriage, but they have had sexual relationships before marriage,
na wameingia kwenye ndoa, lakini kabla ya kuingia kwenye ndoa tayari walishaanza kufanya mapenzi,
the blood bond was already created.
ina maana kwamba kifungo cha damu kilikuwa kimeshafanyika kabla ya ndoa, ambacho ni kifungo kisicho safi.
Unclean. Just because you got married
Sio tu kwa sababu kwamba tayari umeshaolewa na kwenye agano la Mungu.
in the covenant of God does not make it automatically clean.
Sasa hii ya moja kwa moja haiwezi kufanya moja kwa moja kile kifungo chenu kuwa safi.
We are counseling to many youths.
Tunatoa ushauri kwa vijana wengi sana.
They think that if they can have sexual relation before marriage
Wao wanafikiri kwamba tukishakuwa na mahusiano ya kingono kabla ya ndoa,
and they marry that one,
alafu baadaye wakaamua kufunga ndoa kanisani labda,
they think they are automatically not in sin.
wanafikiri moja kwa moja wamebadilisha kile kifungo, kimetoka kuwa kichafu kinaingia kuwa safi.
But the blood bond
Lakini kifungo cha damu kilikuwa kimekwisha kufanyika
was already created outside the will of God,
nje ya mapenzi ya Mungu, kwa sababu anajua kinachotokea
because he knows what happens when an unclean blood bond is formed.
pale penye kifungo cha damu kisichokuwa safi kinapokuwa kimetengenezwa.
It gives legal right
Kinatoa haki ya kisheria kwa shetani
to Satan to use the blood bond
kutumia kile kifungo cha damu kusafirisha
to transport many, many, many issues
vitu vingi na mambo mengi katika maisha ya mwanamke, katika maisha ya huyo mwanaume pia, na pia katika maisha ya watoto wao.
into the life of the woman, into the life of the man, and into the life of their children. You are carrying it to your children.
Unakibeba hiki kuwapelekea vizazi.
It carries
Kwa ina maana kwamba inakuwa ni kitu cha kubebwa, kuhamishwa kutoka uzazi mmoja kwenda uzazi mwingine, kutoka kwa baba na mama kwenda kwa watoto.
from the mother, the father, to the children. Now,
Sasa
two of you, can you stand here, please?
naomba wawili wenu msimame.
Can you stand here, please? Mama, can you stand here, please? Can you hold this one, please? Let me show you.
Nataka niwaonesheni kitu kimoja.
When the woman, before marriage, has already had, hold this, sexual relation
Pale mwanamke kabla ya ndoa alikuwa na mahusiano ya kingono na wanaume wengine.
with other men. Can you see?
Unaona hicho kitu?
Can you see?
Mnaona hicho?
She becomes connected
Anakuwa ameunganishwa, kunakuwa na muunganiko wa damu kwa mwanaume mwingine.
in blood bonds to other men. Now she's bringing that
Kwa hiyo huyu hao wanaume watakuwa wanayaleta mambo yao yote na atakuwa anaingiza kwenye ndoa yake.
also into her marriage. And the man, let's say, before the marriage,
Na huyu mwanaume, labda tuchukue mfano, kabla hajafunga ndoa na huyu mwanamke,
he was also with other women
na yeye alikuwa na wanawake wengine katika mahusiano ya kingono pia.
in sexual relation. He's connected.
Ina maana kwamba na mimi mwenyewe nimeunganishwa.
Can you see the unclean blood bond?
Mnaona huu mfano? Yaani ule muunganiko, kifungo cha damu ambacho sio safi kimeunganishwa kwa watu hawa wote.
It's all connected. Do you see?
Mnaona hicho kitu?
You are connected to your past.
Kwa hiyo ina maana wewe umeunganishwa na historia yako ya kale kwenye ndoa yako mpya.
He's connected to his past.
Huyu ameunganishwa kwa mambo yake ya kale, sio yeye.
Not him. He's a man, okay?
Huyu ni mwanaume.
This is demonstration.
Huu ni mfano, sawa?
All right?
Sawa.
The man is connected to other women.
Na huyu mwanaume pia alikuwa na mahusiano naye, ameunganishwa pia na wanawake wengine.
The man is connected to other women.
Na huyu pia alikuwa na mahusiano na watu wengine.
Those women connected to other men.
Na wale wanawake pia waliunganishwa na wanaume wengine huko.
So the blood bond
Kwa hiyo kile kifungo cha damu
can be so big.
kinaweza kikawa ni kikubwa mno.
So this means, listen carefully.
Hii ikiwa na maana, sikiliza kwa makini, huu ndio ukweli.
This is the truth. Satan can come at any moment
Shetani anaweza akaja wakati wowote,
and take a sickness from this family,
anaweza akachukua ugonjwa uliopo kwenye ukoo huu au familia huu, anausafirisha kupitia mstari huu, na anaweza akamweka mtu mmoja kwenye familia hii akaanza kuumwa.
transport it down this line, and make someone in her family sick. And this mama is wondering, where does this trouble come from?
Na huyu mama akaanza kujiuliza, hivi ugonjwa umetoka wapi?
She don't know.
Na yeye haelewi.
She don't know that it has come at a time when Satan
Na yeye haelewi kwamba umekuja kipindi ambapo Ibilisi
decided to attack her family
alipoamua kushambulia familia yake
because of the unclean,
kwa sababu ya uchafu, kile kifungo cha damu ambacho sio safi.
the blood bonds. And not just what we connect in our relationships, our unclean, unholy relationships,
Na sio tu kila, na hivyo inatokana na yale mahusiano yetu ambayo sio safi,
but the ones behind us,
na wale wengine walio nyuma yetu, baba zetu na mama zetu, kurudi kizazi cha nyuma, na wenyewe wameunganishwa pamoja na sisi kizazi tulioko hivi sasa.
our fathers and our mothers, they are also connected to us. Karibu, karibu.
Njoo.
Yes, you take that one.
Shika.
So even our child, even our children are affected here.
Kwa hiyo sasa wale wameoana wanapelekea hadi kwa watoto wao. Watoto wanaathirika.
Anything can happen to the child and we don't understand.
Chochote kile kinaweza kikatokea kwa watoto. Na sisi tunajiuliza maswali hatuelewi.
But today, I've got such good news.
Lakini leo hii nina habari njema sana
We can break these blood bonds.
kwamba hii vifungo tunaweza kuvikata.
We can break these blood bonds.
Tunaweza kuvifunga tukavikata hivi vifungo vya damu.
But only when we confess the sin of sexual immorality in our lives
Lakini pekee tu tukikiri hii dhambi ya zinaa katika maisha yetu, na tunaitubia kwa Yesu, na tunaomba toba,
and we repent to Jesus and we ask forgiveness and we wash clean with the blood of Jesus.
na tunaoshwa safi kwa damu ya Yesu.
And then these unclean blood bonds,
Na baadaye sasa hivi vifungo vya damu visivyo safi tunaweza kuvikata na vinakuwa vimevunjika.
we can cut them and they are broken. And drop it, drop it. When we do that, we are set free from the past, from the unclean past.
Tunapofanya hivyo tunakuwa tunawekwa huru kwenye maisha yetu ya kale, kwenye vifungo vichafu vya kale tunawekwa huru.
And we are set free to say to Jesus, I'm standing here before you to make my life right again.
Tunasema kwa Yesu sasa kwamba ninasimama mbele yako kurekebisha maisha yangu yawe sawa kwa upya,
To make my life right again.
kurekebisha maisha yangu yawe safi tena na kuanza upya kuanzia siku hii ya leo.
And start new from this day.
So that's what we are going to do.
Na hicho ndicho tutakachoenda kukifanya.
I'm going to lead you now in the prayer to set you free.
Nitaenda kuwaongoza sasa katika maombi ya kukuweka huru.
Not just you and what you've done, but also the effect it has had
Sio wewe peke yako na yale uliyofanya, lakini pia na zile athari ambazo zimetokea yatokanayo na wazazi wako na babu zako na wale wengine kurudi vizazi nyuma.
of your parents and your grandparents and those ones behind you. Today, be honest to God.
Leo uwe mkweli kwa Mungu.
Be honest to God.
Kuwa mkweli na muwazi kwa Mungu, kwa sababu yeye anajua kila kitu.
He knows everything. You can't hide anything from Him.
Hauwezi ukamficha yeye.
Even the one you married.
Hata huyo uliyemuoa,
If you had sexual relations before you married,
hata kama ulikuwa na mahusiano naye na ya kingono kabla ya ndoa, leo uje mbele za Yesu na ujiweke huru leo,
come today before Jesus and set yourself free so that your inheritance, your children, and their lives will be just victory.
ili sasa urithi wako ambao watarithi watoto wako katika maisha yao wawe na urithi wa ushindi, wawe na urithi wa ushindi, na maisha yako uwe ni ushindi.
Victory. And your life will be victory. Are you ready?
Mpo tayari?
Are you ready?
Yes.
I want you to go home today.
Yes.
I want you to go home today.
Yes.
Nataka muende nyumbani siku ya leo.
I want you to go home today.
Nataka muende nyumbani siku ya leo mkiwa huru
Set free and totally released
na muwe mmewekwa huru kweli kweli
from all of this trouble.
kutoka katika matatizo haya yote.
From all of this trouble.
Kutoka katika matatizo haya yote.
Okay, take your seats.
Kaeni kwenye viti vyenu.
Thank you.
Yes.
Kwa hiyo tutaenda kufanya hili jambo kwa hatua kwa hatua.
We're going to do this in steps.
Tutaenda kufanya hili jambo kwa hatua.
And I'm going to lead you.
Na mimi nitaenda kuwaongoza.
And I want you to remember the steps.
Na nitakutaka ukumbuke hizo hatua.
For those who are writing,
Kwa wale ambao mnaandika, nitaenda kuwaambieni hizo hatua.
I'm going to tell you the steps. Because in the spiritual realm,
Kwa sababu katika ulimwengu wa kiroho kuna mtiririko, kuna utaratibu.
there's an order. There's an order
Katika ulimwengu wa kiroho kuna utaratibu wa jinsi ili uweze kuwekwa huru.
on being set free. The first part of the prayer
Sasa sehemu ya kwanza ya maombi ni ukiri.
is confession. You confess the sin.
Unakiri ile dhambi.
The second part is repent.
Na sehemu ya pili ni kutubu.
And repent is different than confess.
Na kutubu ni tofauti na kukiri.
Confess is when you say, I have sinned.
Kukiri ni pale unaposema nimetenda dhambi, nimetenda dhambi,
I have sinned. And my sin is.
na unahitaji dhambi yako, dhambi yangu ni hii,
And then you say what the sin is.
na utaisema hiyo dhambi yako.
So it's a speaking of words
Ni kukiri, ni kusema maneno yanatoka katika kinywa chako kwamba nimekosa, nimekosa kwa kufanya zinaa.
coming out of your mouth. I have sinned of sexual immorality. Repenting is different.
Kutubu ni tofauti.
Repenting is when you know that you've wronged God
Kutubu ni pale unapotambua kwamba umemkosea Mungu na amekuonesha
and He has shown you. It makes Him unhappy.
na imemfanya yeye asiwe na furaha nawe,
And it shows God
na inamuonesha Mungu
that you are broken in your heart
kwamba umevunjika moyoni mwako kutokana na vile vitu ambavyo umevifanya,
of the things that you have done. And you want to turn away from that past.
na unataka uachane na maisha hayo mabaya.
So it's your heart telling God
Kwa hiyo ni moyo wako ukimwelezea Mungu
that you are ready now to go away from the past.
kwamba sasa uko tayari kuachana na maisha yako ya kale, na unataka kumuonesha ya kwamba ulikosea,
And you want to show Him that you have done wrong. And this is the time when you show Him.
na huu ndio wakati ambapo unamuonesha, unamwambia Yesu kwa maneno yako kwamba maisha yangu yameharibiwa kwa sababu nimefanya makosa
You tell Him with your words, my life has been ruined because I've done wrong. And it has hurt me to do wrong to you, God.
na imeniumiza kukukosea wewe Mungu, na sitaki tena kufanya hivyo mbele zako tena.
And I don't want to do that anymore. I want to change my life.
Ninataka kubadilisha maisha yangu.
All right?
Sawa?
The next step
Hatua nyingine
is you ask for forgiveness.
ni kuomba msamaha.
You ask God for forgiveness.
Unamwomba Mungu msamaha.
And I've got some great news.
Na nina habari njema,
Because when you ask God for forgiveness,
kwa sababu ukimwomba Mungu msamaha
when you have confessed and repented, He forgives us.
baada ya kukiri na kutubu, Anatusamehe sisi na anasahau.
And he forgets. But do you remember last week
Na mnakumbuka wiki iliyopita niliwaelezeni,
I told you, don't jump straight to forgiveness.
hebu usituruke hatua kwenda moja kwa moja kwenye kuomba msamaha.
Don't jump straight to forgiveness.
Usiruke moja kwa moja kwenda kuomba msamaha.
Know that God gave us his son
Jua kwamba Mungu alitupa mwanae
to die on the cross for our sins.
kufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu.
He died on the cross for our sins.
Alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu,
Because when we live in our sins,
kwa sababu tukiishi katika maisha ya dhambi tunakuwa tunakufa
we are dying. And we will die forever.
na tutakufa milele.
But Jesus came.
Lakini Yesu alikuja,
The gift of God came.
zawadi ya Mungu ilikuja,
The gift of grace came
zawadi ya neema ilikuja ili kwamba tuweze kuokolewa.
so that we can be saved. And saved not only today,
Na kuokolewa sio tu leo hii.
but for milele na milele na milele. Amen. I want it.
Ninataka hiyo, na najua na pia unataka hilo.
I know you want it. So don't jump straight to forgiveness.
Kwa hiyo usiruke hatua kwa kwenda moja kwa moja kwenye kuomba msamaha.
Never forget first to confess
Usisahau tunaanza ya kwanza kukiri na kutubu.
and to repent. After forgiving, forgiveness,
Baada ya msamaha, namba 4
number 4 is wash clean with the blood of Jesus.
ni kuoshwa safi kwa damu ya Yesu.
The blood of Jesus, it cleanses us from all our sins.
Damu ya Yesu inatusafisha sisi na kutufanya tuwe safi kutoka katika dhambi zetu zote zilizotuchafua.
When we call out,
Tunapokuwa tukiita Yesu, nioshe kwa damu yako,
Jesus, cleanse me with your blood, the spiritual world
katika ulimwengu wa roho kinachotokea Mungu na ufalme wa giza wa Ibilisi
and the kingdom of darkness, they know exactly what is happening now.
wanafahamu kabisa kinachokuwa kinatokea kwa wakati huo.
And the devil, he can do nothing.
Na baada ya hapo shetani hawezi kufanya chochote.
So we have to go into that place
Inabidi tuende kwenye hiyo sehemu ya kufahamu ya kwamba damu ya Yesu inatuosha tunakuwa safi.
of knowing that the blood of Jesus washes us clean. So imagine you're standing under the bucket of water
Kwa hiyo hebu fikiria, umesimama juu ya ndoo ya maji na unaoga na unajisafisha, unasafisha nywele zako, unasafisha macho yako, unasafisha masikio yako,
and you're having your bath and you're washing your hair, you're washing your eyes, you're washing your ears, you're washing your body.
unauosha mwili wako.
The blood of Jesus washes you on the inside and the outside.
Damu ya Yesu inakuosha wewe kwa ndani yako na nje yako.
It washes your heart.
Inasafisha moyo wako,
It washes your memory, your mind.
inasafisha kumbukumbu zako na akili zako,
It washes your feelings and your emotions.
inasafisha hisia zako, inasafisha machungu,
It washes away pain. It cleanses and washes away brokenheartedness.
inasafisha hali ya kuvunjika moyo kwenye maisha yako.
The blood of Jesus.
Na damu ya Yesu ni nzuri sana, ni damu halisi.
It's so beautiful. It's pure. It's holy. The blood of Jesus.
Hakuna dhambi kwenye damu ya Yesu.
No sin in the blood of Jesus.
Hakuna dhambi kwenye damu ya Yesu.
So when we call out to you
Kwa hiyo tunapokuwa tukiiita damu ile
to wash yourself with the blood of Jesus,
kwamba ujioshe kwa damu ya Yesu,
I want you to put the picture in your mind
nataka uweke aina hii ya picha kwenye akili yako
of the blood of Jesus washing you
ya damu ya Yesu kukuosha wewe ndani yako na nje yako.
on the inside and on the outside. Amen. And then we start to feel that we're becoming a new creature.
Na tunaanza kujisikia sasa kwamba
Are going to be warfare
tunaenda kwenye vita vya kiroho
for the kingdom of God,
kwa ajili ya ufalme wa Mungu,
so that the kingdom of darkness knows
ili kwamba ufalme wa giza uweze kutambua kwamba yale ya kale yamekwisha,
the past is over. The past is over.
kwamba ya kale yamekwisha.
We took the past to the cross
Tumepeleka yetu ya kale pale msalabani kupitia upendo wa Yesu, na yale ya kale yamekwisha.
through the love of Jesus, and the past is over. And then we can declare victory.
Na pale tunaweza kutangaza ushindi.
We can We can declare freedom
Tunaweza kutangaza uhuru na tunaweza kufurahia
and we can rejoice by saying, thank you, God.
kwa kusema asante Mungu.
Because God says in all things give thanks.
Kwa Mungu, kwa sababu Mungu anasema katika kila kitu tuwe na shukurani.
So we're going to thank him for our salvation today
Kwa tutaenda kumshukuru kwa ajili ya ukombozi wetu siku ya leo kutoka katika vifungo vya kale kwa sababu ya vinavyotokana na hii dhambi ya zinaa.
from our past because of sexual immorality. Are we ready?
Tuko tayari?
Are we ready?
Tuko tayari?
Put your pens and paper down, because we're now going to go into prayer.
Sasa wekeni kalamu zenu na makaratasi yenu chini, kwa sababu sasa tunaenda kwenye maombi.
Stand up.
Simama.
Get on your devil.
Tunaenda kumwambia shetani kila kitu,
Everything. Not because we make him scared.
sio kwa sababu tunamfanya atishike.
We're going to speak with authority.
Tunaenda kutamka kwa mamlaka kupitia midomo yetu, sio kwa kupiga kelele.
Not shouting. Just speak with authority.
Wewe tamka tu kwa mamlaka, sawa?
All right? Be serious.
Kuwa na kumaanisha.
I'm going to lead you in the prayer.
Ninaenda kuongoza kwa hiyo sala,
And then I will give you instructions what to do.
na nitakupa pia maelekezo ya kitu gani cha kufanya,
Because he has to hear it in your own words.
kwa sababu lazima shetani akisikie kwa maneno yako wewe mwenyewe yanatoka kwenye kinywa chako.
And my words are English.
Na mimi maneno yangu ni ya Kiingereza, maneno yenu nyinyi ni ya Kiswahili.
But your words are Kiswahili. Even if you want to go back to your tribe language,
Hata kama utafanya kwenda kwenye lugha yako ya kabila lako, wewe tumia lugha ya kabila yako, mimi sina shida.
you use your tribal language, I don't mind. So first, I will lead you.
Kwa hiyo cha kwanza nitaenda kuwaongoza,
Ronald will say it in Swahili.
na mimi nitawaongoza kwa Kiswahili,
And you say exactly the words we are telling you.
na mnatakiwa mmesema maneno yao hivyo hivyo kama mimi ninavyowaongoza.
You repeat, yes, repeat after. And watch us.
Na tuangalie sisi, rudie pamoja na sisi.
And repeat with us. This part of the prayer you do with your eyes open.
Aina hii maombi ya kwanza tunayafanya, lakini tukiwa tumefungua macho.
Say, Father God,
Sema, Baba Mungu,
I confess today
ninakiri leo
the sin
dhambi
of sexual immorality
ya zinaa
that I have had in my life,
ambayo nimekuwa nayo katika maisha yangu,
that my parents have had in their lives,
ambayo wazazi wangu walikuwa nayo katika maisha yao,
and all the generations going back.
na vizazi vyote kurudi nyuma.
I confess
Ninakiri
the sin of sexual immorality.
dhambi ya zinaa
If it was done to me
kama ilifanywa kwangu
as a victim,
kama mwanga,
I confess the sin
ninakiri dhambi hii
of sexual immorality
ya zinaa
when I have caused another person
nilipomsababisha mtu mwingine
in the sin of sexual immorality.
kuingia katika dhambi ya zinaa.
Now, in your own words.
Sasa kwa maneno yenu
And we can have a little bit of background music.
tunaweza kupata na muziki kidogo kwa mbali kwa taratibu pia kama itawezekana.
Is it possible?
Je, inawezekana?
Forgive all the ones from the past, all the ancestors, the generations.
Omba Mungu toba kwa ajili ya vizazi na vizazi vinyuma, kurudi nyuma.
Stand now and ask for forgiveness for everyone in your family.
Omba msamaha na toba kwa ajili ya kila mtu kwenye familia yenu.
God is a forgiving God.
Mungu ni Mungu wa msamaha.
Give it to him.
Mpe yote.
Cry out to him
Mlilie Mungu wako na mwambie
and tell him all the things that were unclean
vitu vyote ambavyo vilikuwa sio safi kwenye maisha yako ya kale, mwambie akusamehe katika jina la Yesu.
from the past and ask him to forgive. In Jesus' name.
Nitazame mimi.
God bless you.
Mungu akubariki.
Now I want you to do the washing
Nataka tunaenda sasa kufanya kusafisha.
with the blood of Jesus.
Tunaenda kusafisha kwa damu ya Yesu.
I want you to say together,
Nataka wote tuseme kwa pamoja, Yesu,
Jesus, your blood,
damu yako,
your precious blood
damu yako ya thamani
that sets me free
inaoniweka mimi huru
from all the sins of my past.
kutoka katika dhambi zangu zote za kale.
Come in me now
Njoo ndani yangu sasa
and wash Me clean.
Na nioshe niwe safi.
Wash my memory clean.
Safisha kumbukumbu zangu.
Wash my hearing clean.
Safisha usikiaji wangu.
Wash my eyes clean.
Safisha macho yangu yawe safi.
Wash my hands clean.
Safisha mikono yangu iwe safi.
Wash my mouth clean.
Safisha mdomo wangu uwe safi.
Wash my heart clean.
Safisha moyo wangu uwe safi.
Wash me inside my head clean.
Safisha ndani ya kichwa changu niwe safi.
Wash my body clean.
Uoshe mwili wangu uwe safi.
Wash my organs clean.
Safisha viungo vyangu vyote viwe safi.
Wash my reproduction organs clean.
Safisha viungo vyangu vya uzazi viwe safi.
Wash clean. Wash clean with the blood of Jesus.
Nioshe, nioshe niwe safi. Nioshe niwe safi kwa damu ya Yesu.
Now say it in your own language.
Sema sasa kwa maneno yako wewe mwenyewe. Sema kwa maneno yako mwenyewe. Omba, omba kwa maneno yako, muombe Mungu akusafishe. Oshe kwa damu ya Yesu. Uoshe kwa damu ya Yesu. Nioshe kwa damu ya Yesu. Uoshe kwa damu ya Yesu. Uoshe kwa damu ya Yesu. Uoshe kwa damu ya Yesu.
Wash clean with the blood of Jesus. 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 Hallelujah. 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 Hallelujah.
Safisha
You need to stay with me.
kumaliza. Unahitaji kubaki na mimi.
We have to finish all the steps.
Kwa inabidi tumalize hatua zote.
All right?
Sawa?
Now remember the bloodline?
Kumbukeni ule muunganiko wa mfano tuliotoa hapa
It's the unclean bloodline.
ni muunganiko wa damu usio safi.
I want you now to cut it.
Sasa ninataka ukate ule muunganiko, kile kifungo kikate.
I want you to speak out.
Nataka useme kwa maneno yako.
Men,
Wanaume, wale wanaume wote, wanawake wote ambao ulikuwa nao kwenye mahusiano ya kingono zamani, unakata kile kifungo cha damu, hicho kifungo cha damu kisicho safi.
all the women in your past, you cut the blood bonds. Those unclean blood bonds. Women, all the ones in your past,
Wanawake, wale wanaume wote katika maisha yako ya nyuma, kata.
cut them. And I want you to say that to Jesus.
Nataka maneno hayo uwe unamwambia Yesu, unasema katika jina la Yesu ninakata muunganiko wa damu, vile vifungo vya damu visivyo safi kutoka katika maisha yangu ya zinaa ya nyuma.
You say, in Jesus' name, I cut the blood bond, the unclean blood bond from my past. And then you say the names of the, will give you the picture of the face.
Na unataja majina ya hao watu. Roho Mtakatifu atakupa picha ya yule mtu, ya uso wake.
And you say, even that one cut, in Jesus' name.
Utasema Roho Mtakatifu, hata huyu pia ninakata.
All right?
Sawa?
Now go in your prayers, in your own language, and cut the unclean blood bonds.
Sasa nenda kwenye maombi yako kwa lugha yako, nakata hayo maunganiko kwa maombi yako.
Whether you use a machete, or you use a scissors, or you use a sword,
Labda kama utatumia mkasi, kama utatumia kisu au panga kwenye maombi yako wewe.
you say cut.
Wewe unasema tunakata kwa kutumia panga.
When the spiritual world says, here is the word cut,
Unaposema neno katika ulimwengu wa roho, labda unaposema ninakata katika ulimwengu wa roho, ina maana katika ulimwengu wa roho kinakatika milele na milele.
and it's broken forever and ever. Okay, now pray.
Sawa, haya basi tuombe.
Cut all your blood bonds.
Haya, kata yale maunganiko yote na wale watu wote wa kale ambao,
Your unclean, we call them demonic strongholds.
na hizi ngome tunaziita ni ngome za kimapepo.
And a stronghold, it's like walls
Na maana ya ngome ni sawa sana kama vile ukuta mkubwa ambao unakuzunguka wewe.
all around you, all around your things,
Unakuzunguka wewe katika vitu vyako vyote au mipango yako yote inazungukwa na hiyo ngome, na katika familia yako yote.
all around your family, all around your hopes and your future and your blessings.
Na hiyo ngome inazunguka matumaini yako, baraka zako na mipango yako yote. Hiyo ngome inazunguka ili isifanikiwe hata kidogo.
Now I want you to pray and break those walls down.
Kwa hiyo nataka wewe uombe na uweze kuvunja hizo ngome zote, hizo kuta uzivunje.
Just take a big sledgehammer
Hebu chukua nyundo kubwa,
and swing. Oh,
alafu unapiga.
I want you to swing.
Ninataka upige na upige hizo kuta, upige sana sana.
and hit those walls. Sana, sana, sana. Until you don't see them anymore.
Ninasema kwamba hauzioni tena hizo ngome.
Until you don't see them anymore.
Piga hizo ngome mpaka uhakikishe kwamba hauzioni tena kwenye fahamu zako na kwenye akili zako, kwa sababu hizi ngome ni ziko katika mfumo wa kiroho.
Because they are spiritual walls. So you go and smash them all down.
Kwa hiyo unaenda unazipiga kuzivunja chini.
Okay?
Sawa?
Go!
Nenda anza kuomba.
And in Jesus' name, I break those walls.
Katika jina Yesu ninavunja hizo ngome.
In Jesus' name, I break the stronghold.
Ninavunja hizo kuta kwa ngome za kukosesha amani ndoa tunavunja.
Them down. In Jesus'
Ngome za kutokuzaa tunavunja kwa jina la Yesu.
name.
Amen. Amen.
Have you seen them broken?
Je, mmeziona zikivunjika?
Did you see them broken?
Mmeziona zikivunjika?
See them broken?
Mmeziona zikivunjika?
Now, listen.
Sasa sikiliza.
When we were in our sin,
Tulipokuwa tukiishi maisha ya dhambi, kuna kitu kimoja
there's one, and he's called the
anaanza kuiba vile vitu katika maisha yetu.
He steals the things that God should bring to us. He gets there first.
Anaviiba vile vitu ambavyo Mungu alitakiwa atupe sisi tuvipokee kwa nyakati tofauti tofauti, anavichukua.
Do you understand me?
Mnanielewa hapo?
The Satan, when we are in sin,
Shetani tunapokuwa katika maisha ya dhambi
he starts stealing from us
anaanza kuiba kwetu
the things that God wants to give us
vitu ambavyo Mungu alipanga sisi kutupa
before God can give to us.
kabla ya wakati Mungu hajatupa.
So imagine there's a blessing
Hebu pata picha, kwa mfano kuna baraka fulani, labda baraka ya kupata kazi ambayo ilikuwa inakuelekea wewe, lakini kabla haijakufikia wewe, shetani anaichukua
of a job coming towards you. But before it reaches you, Satan has already taken it away and he's given it to someone else.
na anampa mtu mwingine.
Because our lives were not in the will of God.
Kwa sababu maisha yetu tunaishi katika maisha machafu ambayo sio mapenzi ya Mungu.
So the devil was allowed
Kwa hiyo shetani anapata haki ya kisheria, anaruhusiwa kuiiba ile baraka ya kazi.
to steal from us. But no more, no more, because today
Lakini sasa kuanzia sasa hakutotokea tena, kwa sababu leo tumekiri, leo tumetubu,
we confess. Today we repented. Today we asked for forgiveness.
leo tumeomba msamaha, leo tumejiosha safi kwa damu ya Yesu
Today we washed clean with the blood of Jesus for the sin of sexual immorality.
kutoka katika dhambi ya zinaa.
So now, I want you to pray.
Kwa hiyo sasa nataka uombe,
And I want you to say to the Satan,
nataka sasa umwambie shetani vile vitu vyote ambavyo uliviiba kutoka kwangu, ninavirejesha kwangu, ninavirejesha kwangu, ninavirejesha kwangu.
all those things that you stole from me, I'm taking back. Now pray, pray, tell him
Haya, omba, omba, virejeshe, virejeshe, rejesha ndoa yako, rejesha biashara yako, rejesha watoto wako, rejesha yule mume wako kwa jina la Yesu.
all the things that you stole, I'm taking back. I'm taking back. In Jesus' name.
Wale ambao walikuwa hawajaolewa tunawapa waume zao kwa jina la Yesu.
All the blessings from God, I'm taking back.
Wale walikuwa na feli kwenye masomo tunarejesha kufaulu kwao, tunarejesha kufaulu, tunarejesha ndoa, tunarejesha afya, tunarejesha afya.
I'm taking back. Get them back.
Pokea afya yako, tunarejesha afya yako.
In Jesus' name.
Shetani tunakupokonya, ninakupokonya afya za watu wako, ninakupokonya afya yangu, ninakupokonya promotion yangu, ninakupokonya mke wangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu nakupokonya.
They are yours. God gave them to you. Get them back.
Ninakupokonya kila kitu ulichochukua, ninakupokonya afya yangu, ninakupokonya watoto wangu, ninakupokonya afya ya watoto wangu, ninachengesha afya ya baba wangu, ninakupokonya uhai wangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninakupokonya elimu yangu, ninakupokonya amani yangu, ninairejesha amani yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen. Kwa sababu kipindi cha awali unaweza ukaomba haupati, kwa sababu shetani bado alikuwa na haki ya kisheria kuendelea kukandamiza tulipokuwa katika maisha ya dhambi.
When we are in sin. So when you start praying, bless me, bless me,
Kwa hiyo unapokuwa unaomba Mungu nibariki, Mungu nibariki,
God is saying, yes, I have blessed you.
Mungu anasema ndiyo nimekubariki,
But Satan is able to steal it
lakini shetani ana haki sasa ya kukunyanyasa, ndio maana siwezi kuleta haya mambo kwako
before it comes to us.
kabla hayajakufikia.
Because we are not in the will of God
Kwa sababu katika kipindi hicho tunakuwa hatupo katika hali ya kuwa katika mapenzi ya Mungu, tunakuwa sio watakatifu tunapokuwa tukimtenda Mungu dhambi.
when we are sinning. And today we are looking at the sin of sexual immorality.
Na leo tunaangalia dhambi ya zinaa, lakini kuna dhambi nyingi sana: uchawi, sifa, kujisifu, kutokusamehe na nyinginezo nyingi, kuiba, udanganya na dhambi nyingi.
But there are many more sins. Witchcraft, pride, unforgiveness, many, many things. Stealing, lying, many things. But today we are showing you the one for sexual immorality.
Lakini leo tunakuonesha dhambi hii ya zinaa.
All right?
Sawa?
Now, you've confessed.
Sasa umeshakiri, umetubu, umeshaomba msamaha,
You've repented. You've asked for forgiveness. You've washed clean with the blood of Jesus.
umejiosha kwa damu ya Yesu kuwa safi,
You've cut yourself free from the unclean blood bonds of your past.
umejitenga kwa kujikata kutoka katika kile kifungo cha damu kisicho safi,
You demolished the stronghold, the walls, the demonic walls.
umezivunja zile ngome, zile kuta, zile kuta za kiroho,
And you have declared that all that was stolen from you
na umekiri na umetangaza yale yote yaliyokuwa yameibiwa kutoka kwenye maisha yako yaanze kukujia sasa kwenye maisha yako.
come now into your life. Now I want you to also
Sasa nataka ufanye kitu kingine.
claim now your healing, your healing, your healing.
Kiri, ukiri sasa uponyaji wako, ukiri uponyaji wako, ukiri uponyaji wako,
If that's healing in your physical body,
uponyaji katika mwili wako huu wa kushikika,
if it's healing in your mind,
kama ni uponyaji kwenye akili yako,
if it's healing in your work,
kama ni uponyaji kwenye kazi yako, kama ni uponyaji kwenye biashara yako,
if it's healing in your business, if it's healing that you need in your prosperity,
kama ni uponyaji unahitaji kwenye mafanikio yako, chochote kile ambacho kama ni kina shida katika chochote kile ambacho unakiona kabisa hakifanyi vizuri kwenye maisha yako, hebu muite Yesu sasa akiweke kile kitu safi, mponyaji wako huyo Yesu, na muombe Yesu akupe huo uponyaji wako katika hicho kitu.
anything that is sick and is not doing well, call out to Jesus now, your healer, and ask him now for your healing. Pray, pray, pray.
Omba sasa, omba, omba.
Jesus, thank you for the healing in my life.
Yesu, asante kwa ajili ya uponyaji katika maisha yangu.
Thank you for my physical healing.
Asante Yesu kwa ajili ya uponyaji wangu wa mwili wangu.
I'm touching my hand on the place where I need the healing.
Ninagusa mikono yangu ni katika sehemu ambayo nahitaji uponyaji.
And I'm asking you for your healing, the physical healing, the healing in my mind, the healing of my heart, the healing in my family, the healing of the things that have been destroyed.
Ninakuomba Bwana Yesu uponyaji wako, uponyaji wa kimwili, uponyaji wa akili yangu, uponyaji wa moyo wangu, uponyaji wa familia yangu, na uponyaji kwa vitu ambavyo vimekuwa viharibifu, vitu vyote ambavyo vimeharibiwa sasa vinaponywa.
All the things that have been destroyed are now healed. Marriages become healed.
Ndoa iponywe,
Relationships with children.
mahusiano. Amen. Amen.
Asante sana.
Asanteni sana.
That was the seminar today.
Hiyo ndio ilikuwa semina ya leo.
I pray that today your lives are going to change.
Ninaomba kwamba kuanzia leo hii maisha yako yabadilike.
I want to hear the testimonies one day.
Na nitakuja siku moja hapa kusikiliza shuhuda.
Pastor Conrad, tell the testimonies to Ronald.
Mchungaji Conrad, unipe shuhuda na mimi nitamwambia mama.
Ronald will tell me. Amen.
Amen.
Church, I love you, sana.
Kanisa, ninawapenda sana.
Enjoy the blessed life.
Furahieni maisha ya baraka, kwa sababu ndiye Mwokozi.
Kwa sababu Yesu ndiye.
Amen.
Okay. Thank you very much, servant of God, Mama. God bless you. And my friend Ronald, God bless you, and you are welcome again. Yes, we thank you for good service, and God bless you. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya semina nzuri. Tumebarikiwa, si ndio? Yes. Glory to Every day and every time. Yeah, we praise Jesus Christ, Son of God. Tunamshukuru Mungu kwa kweli, watumishi wa Mungu. Naamini tumepata kitu cha tofauti kitakachotusaidia kiwe kifanye kazi. Kupitia somo hili tumefundishwa kutoka, maana yake tusikimbilie dhambi. Ndio maana kwenye Biblia hamna, Biblia inasema, Biblia haisemi ipigeni dhambi ya zinaa, inasema ikimbie. Sawa. Kwa maana yake tuikimbie. Kwa kama tumeomba, we are free now. Kwa hiyo usiifuate. Yusufu alikimbia, Biblia isemi alikemea, alikimbia. Yusufu aliacha nguo, alikimbia. Sasa wewe jifanye tu nakemea huko hapo hapo, ikimbie. Amina. Amina, watumishi wa Mungu. Kwa hiyo jamani, tumefunguliwa leo. Usiwakumbuke. Amina. Amina jamani. Amina. Kama mimi mama ananifundisha hapa ili somo, Mungu alianza kunifundisha zamani. Jamani, kipindi fulani mimi nilipitia ujanani jamani, sawa. Kwa nikawa na some pictures and Jesus Christ akaniambia please choma moto. Amina. Nikachoma moto baadhi ya picha fulani. Amina. Mungu alinipitisha katika hivyo. Kwa Mungu akaniambia choma moto.
Get rid of the gifts. Get rid of the gifts.
Yes. Vizuri. Kwa Mungu alinipitisha kabisa. Kwa hiyo mama, God bless you. But I want to about the soul tie. If you are around it, please come and teach us about soul tie. Yes. Yeah. Yes. Atakuja jamani kuhusu mafungamano ya nafsi. Yes, so if you are available mama, please you are welcome again. Even next month or even next week, you are welcome. We are free.
Not next week, the week after.
The week after. Okay, the week after next week. Okay, you are welcome. Wiki baada ya wiki ijayo, wiki ile atakuja tu. Somo linaitwa mafungamano ya nafsi. Tutaona watu wakifunguliwa. Jamani, si ndio? We need to know the real gospel of Jesus Christ. Most African preachers, they are preaching about prosperity, but they forget about the grace of God. So we need to preach about the grace of God.
First, and then the prosperity will come.
Yes, anasema injili kwanza, neema ya Mungu kwanza, alafu mafanikio baadaye. Amina. We need to know the real gospel of Jesus Christ. The first message about Jesus Christ is about repent in Matthew 4. Repent.
And the kingdom of God is near.
Yes, the kingdom of God is near. Ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni. Mathayo 4:17. Kwa tunatakiwa tusimame pale. Kwa hiyo mama atakuja atatufundisha.
Bali atafakari maneno yake mchana na usiku, ukapate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapofanikiwa, maana ndipo utakaponyoosha mapito yako, na ndipo utakapostawi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi Mungu abariki. Nyosheni mikono tu kwa niwaombee. Baba, katika jina la Yesu ninasema asante kwa ajili ya watoto wako. Tazama mikono hii iliyonyooshwa. Mikono hii imenyooshwa. Mungu wa mbinguni, naomba uitazame. Ninajua kila mmoja mahali hapa amepitia changamoto mbalimbali, na leo hii changamoto zile kwenye ulimwengu wa roho zote tumeziondoa. Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Kila mkono ulionyooshwa ninatangaza ushindi. Kama ilikuwa ni shida kwenye magonjwa, ninatangaza afya katika jina la Yesu. Kama ilikuwa ni matatizo kwenye ndoa, ninatangaza ndoa ile kuponywa katika jina la Yesu. Kama ilikuwa ni matatizo kwenye mambo ya fedha, ule mlango wa fedha ninaufungua katika jina la Yesu. Kama ilikuwa ni mambo ya mahusiano, katika jina la Yesu, mahusiano mabaya ninaondoa, nilete mahusiano mazuri. Kama ilikuwa ni upenyo wa kupata mme, kama ilikuwa ni upenyo wa kupata mke, ule upenyo uingie kwako kupitia imani yako uliponyoosha mikono katika jina la Yesu. Kama ilikuwa ni kusumbuliwa na mapepo na majini na magonjwa, mapepo hayo, majini na magonjwa hayatakusumbua tena katika jina la Yesu.
Bwana Yesu, ninawafunika watoto wako wote walionyoosha mikono kwa damu yako. Ninafunika wao na familia zao na ndugu zao kokote kule waliko. Ninaituma damu yako ya iliyomwagika pale msalabani. Ninaituma damu yako ya thamani ikaguse ndugu zao wote kokote kule waliko. Changamoto yoyote wanayoipitia ndugu zao, shida yoyote wanayoipitia ndugu zao kokote kule waliko, iwe kuna ndugu yoyote mgonjwa, iwe kuna muumini wa kanisa hili ambaye hajaja leo hii, ambaye ni mgonjwa kule aliko, ninalituma neno lako kwa mamlaka ya jina la Yesu likamguse kule aliko na akafunguliwe akapate kuwa mzima kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Na katika jina la Yesu Kristo ninakuja kwako Bwana Yesu kwa imani, na kwa imani ninamfuata shetani aliyewashikilia watu wako. Shetani, ninakufuata huko uliko, na ninafuata kila aina ya pepo uliyemtuma kwa mtu yoyote. Ninakunyofoa na kukuseta kuzimu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Asante Mungu wa mbinguni kwa ajili ya mama yangu Sheila ambaye Mungu umemleta mahali hapa. Mungu, ninaomba uendelee kumtunza, uendelee kumshindia. Ninaomba afya kwa ajili yake, ninaomba mafanikio kwa ajili yake. Mungu, ninaomba umbariki mama yetu Sheila ili kipindi kitakachokuja aje na kufundisha tena. Ninaomba umpe baraka zote za rohoni, ninaomba umpe baraka zote za mwilini. Ninaomba Mungu kwa ajili ya uongozi mzima, kwa ajili ya wazee wa kanisa hili. Ninaomba kwa ajili ya mchungaji Conrad ambaye Mungu umempa moyo wa kulitumikia kanisa hili. Mungu, ninakuomba umzidishe, kwa maana Mungu mimi nimeshuhudia jinsi gani anavyokupenda. Mungu, ninaomba ufungue haja za moyo wake. Mungu, ninakuomba umpe haja za moyo wake kwa mamlaka ya jina Yesu Kristo. Kwa maana wewe Mungu ndiye unayefahamu anayoyahitaji. Na Mungu wa mbinguni ninatangaza, Mungu wa mbinguni ninafungua mbingu kwa ajili ya yeye kupokea haja za moyo wake. Kwa mamlaka ya jina Yesu Kristo ninatangaza Conrad, yale mambo yote yaliyokuwa magumu uyapokee hivi sasa. Ninafungua mbingu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, na mbingu ikufungukie kuanzia sasa, na nguvu za Roho Mtakatifu zishuke juu yako kukuinua kutoka kiwango kimoja cha kiroho kwenda kiwango kingine sasa. Na kanisa lako ninatangaza liende kukua hivi sasa. Mungu, ninatangaza kanisa hili kuinuka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Mungu, ninatangaza kanisa hili kuinuka na kukua kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Mungu, ninatangaza waumini wa kanisa hili kuinuliwa kiuchumi kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninatangaza kanisa hili kuinuliwa kiuchumi kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Mungu, ninawaita waumini kutoka mashariki, kutoka kaskazini, kutoka kusini, kutoka mashariki na pande zote za dunia, na mtaa huu wote ninauleta katika kanisa hili. Ninasambaza malaika wako wa vita, ninalifunika eneo hili lote kwa damu yako Bwana Yesu, watu wote wakapate kukimbilia. Kanisa hili linaenda kuwa kimbilio kwa mtaa huu na kata hii na kwa pande zote za Morogoro, kwa maana kuanzia sasa nimefungua mbingu kwa ajili ya madhabahu ya mahali hapa ya neema ya Kristo. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo ninafungua jeshi la malaika kuwaita waumini sehemu mbalimbali. Ninafungua wafanyabiashara kuja mahali hapa. Ninafungua wafanyabiashara kuja mahali hapa. Ninafungua wanafunzi wa vyuo kukimbilia hapa. Ninafungua wafanyabiashara kutoka sehemu mbalimbali kukimbilia hapa. Ninafungua wafanyakazi wa serikali na viongozi wazito wa serikali kukimbilia mahali hapa. Kwa mamlaka ya jina Yesu Kristo ninawaita wabunge, ninawaita mawaziri, ninawaita watendaji wa kata, ninawaita makatibu tarafa, ninawaita wakuu wa mikoa, ninawaita viongozi wote. Ninalituma neno lako kule waliko liwafuate na kuwavuta mahali hapa. Katika jina la Yesu ninatangaza kiwanja cha kanisa hili kinachonunuliwa kikapate kununuliwa, kikapate kuongezeka. Ninawaita watu watakaotoa fedha kwa ajili ya kulitanua kanisa hili kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninawaita watu kwa ajili ya kusaidia kanisa hili kwa namna ya kifedha, kwa namna ya kiroho. Ninaita afya kwa ajili ya kanisa hili. Ninaita kanisa hili likapate kufunguliwa, likapate kujenga kanisa kubwa na katika eneo hili. Ninatangaza mamlaka ya kuzimu inayofanya kazi katika hili eneo, iliyokuwa ikilipiga vita kanisa hili. Mamlaka ile katika ulimwengu wa roho ninaifuata na ninaipiga kwa damu ya Yesu, ninaipiga kwa damu ya Yesu, ninaipiga kwa damu ya Yesu, na ninafungua kukua. Kuanzia leo hii kanisa hili ni kimbilio. Ninaomba yote katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. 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 Amen.
Bwana asifiwe sana. Na maombi haya niliyoyaomba ndiyo maombi yenu, kwa sababu ni Mungu alinionyesha katika ulimwengu wa roho. Mtaa huu nakimbilia hapa. Mungu alinionyesha katika ulimwengu wa roho, niliona makanisa haya mawili. Nikaona kuna kanisa chini dogo, alafu kwa juu nikaona kuna kanisa jingine kubwa. Mungu akaniambia hebu liombee hilo kanisa sasa hivi lishuke. Kwa hiyo nikamwambia Mungu, nikashangaa sasa lile kanisa dogo linapinduliwa linaenda juu, lile kubwa linashuka chini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Amina. Basi jambo hili ambalo ni maono Mungu ameyaleta, maono siku zote inabidi tuyaombe. Amina. Kwa hiyo katika maombi yenu naomba hili liwe ni ombi lenu kila siku. Bwana asifiwe. Amina. Mungu awabariki. Karibu mtumishi.
Again, Brother Ronald, you are welcome. Is my best friend. Brother Ronald ni rafiki yangu sana. Amina. Yeah, lakini pia ni afisa utumishi, anafanya kazi serikalini. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu pia. Tuna watu viongozi pia, yuko Morogoro vijijini na hajaoa pia. Hajaoa, kwa hiyo tunamshukuru Mungu pia. Yuko Kisaki. Amina. Mvua ndo makao makuu ya wilaya. Kwa hiyo pale Mvua pale wilayani kabisa yuko pale. Amina. Yeah, anaitwa Ronald Mwandambo. Amina. Ronald Joseph Mwandambo. I would like to thank you, Mama, again, and you are free now. No problem. Thank you very much. Thank you.